Stori ambazo zimekuwa zikitrendi huko online zinaonyesha moja kwa moja kwamba the Tanzanian sweetheart Wema Sepetu ni mjamzito. Hii hapa ni picha ambayo ina trendi sana huko kwenye Snapchat pamoja na Instagram, ambapo Wema Sepetu ameweza kuiposti akiwa na mpenzi wake Whozu. Inafahamika kwamba ni muda mrefu Whozu na Wema Sepetu amekuwa kwenye mahusiano. Of course pia Wema inafahamika tatizo lake kwamba alikuwa na matamanio ya kupata mtoto miaka mingi, ameshahangaika, ameshafanya mipango mingi, lakini aliambiwa kuna shida kidogo za kiwanawake ambazo anapitia. Kama unavyofahamu, wanawake huwa wana kasumba na mambo mengi sana katika afya za uzazi. So Wema Sepetu tunafahamu pia alidate na mastaa mbalimbali, ni muda mrefu ukizungumzia Wema wa way back ambaye alikuwa mrembo anayetikisa jiji la Dar es Salaam, lakini hakuwahi kubahatika kupata mtoto. Sasa this time Wema ameonekana moja kwa moja tayari amekwisha shika ujauzito. Pongezi na hongera nyingi sana zimeenda kwake msanii Whozu. Tumeshuhudia baadhi ya mastaa akiwemo Juma Lokole Mbea huyu kutoka pale Wasafi amezungumza pia na kutia neno katika kipindi hiki ambacho Wema Sepetu ameonekana kuwa ni mjamzito. Amemsifu na kumpongeza zaidi Whozu kwa kuwa ndiye mwanaume pekee ambaye aliyeweza kubahatika kuweza kumpa ujauzito Wema Sepetu. Hatujafahamu ni nini ambacho kinaendelea mpaka Wema kuweza kurudi katika hali yake ya kawaida, sababu amepambana zaidi ya miaka 15 katika kuhakikisha anapata mtoto, lakini bado mambo yakawa ni magumu. Sasa mashabiki wamekuwa wakitoa pongezi, lakini wengine wamekuwa wakitamani kuona Wema Sepetu akitoa neno lolote katika hili ambalo limekuwa likiendelea sasa hivi huko kwenye mitandao ya kijamii. As you know, Mange Kimambi hajakaa mbali na hili, pia amezungumza na kuongelea kuhusiana na Wema Sepetu na tatizo lake la kutoshika ujauzito. Mange kama unavyofahamu, miaka ya nyuma huko alikuwa ni rafiki wa karibu kweli kweli na Wema Sepetu na walishawahi kufanya vitu vingi sana kabla Mange hajaondoka hapa Tanzania. So Mange ameeleza na kufunguka kwamba Wema alikuwa akipitia changamoto kubwa sana. Wema alikuwa akilia na akitumia njia tofauti tofauti mbadala kuhakikisha kwamba anaweka sawa hali yake ya kiafya ili tu aweze kupata mtoto, lakini hakubahatika. Kwa wakati huu ndio wakati sahihi ambao muda wake sasa umefika wa Wema kuweza kupata mtoto, na of course Mange amelizungumzia kwa positive sana, amefurahi na ameweka wazi mashabiki kuwaambia kwamba wale ambao wanadhani ni kama trending, hii sio trending bali ni true story ambayo ipo sasa hivi kwamba Whozu pamoja na Wema muda wowote kuanzia sasa hivi wanatarajia kupata katoto, na tetesi zinavyosema kwamba katoto haka inawezekana kakawa ni katoto kakike, kwa sababu kuna picha ambazo Mange Kimambi ameweza kuzipata za ultrasound, zile picha za watoto tumboni, na muda si mrefu Mange Kimambi anaweza akazivujisha kupitia kwenye peji yake, nasi tutakuletea hapa wewe ambaye tayari umeshakuwa mwanafamilia wetu. Kwa wewe ambaye bado, hakikisha kwanza unajiunga nasi, gusa maandishi mekundu hapo chini yaliyoandikwa subscribe, lakini pia usisahau kubofya alama mbili za kengele. Kwa kufanya hivyo, moja kwa moja utakuwa umejiunga nasi na hutopitwa na kuachwa na habari pamoja na matukio yote yanayozidi kutrendi huko mitandaoni kila siku. You say kwamba hii ni big time sana kwake Wema pamoja na Whozu. Hongera sana kwao, tutarajie mambo mema na Wema aweze kujifungua salama salmina.